Tamalaki, umeinuliwa juu. Mbingu na mbingu zimejawa na utukufu wako, ni Mungu wa ajabu. Asante kwa ajili ya asubuhi ya leo na alfajiri ya pekee. Asante kwa sababu unapenda kutuwazia mawazo ya amani. Na asante kwa ajili ya asubuhi hii ambayo umetuita na pendo lako la kimbingu na nguvu yako ya ajabu. Baba, ninaomba useme na kanisa lako waziwazi. Uwepo wako na nguvu yako ya ajabu kapate kunifunika, Simba wa kabila la Yuda. Baba, ninajiachilia kwenye mikono yako yenye neema. Hata useme na kanisa lako, useme na wateule wako, useme na kanisa waziwazi, wewe ni Mungu wa ajabu. Baba, ndipo ninapoombea hawa ambao wana shida na magonjwa na mateso, ukawatulize, ukawainue kwa upya. Na waombea watoto wako walioko njiani kwenda makazini, wale waliolazwa mahospitalini, mahali mahali, Bwana ukawapiganie, ukawashindie. Damu yako ya thamani kanene mema kinyume cha mabaya yote. Wabariki watoto wako hivi leo na nguvu yako ya kimbingu na uweza wako ajabu kapate kudhihirika na kuonekana katikati ya watoto wako. Utufiche damuni mwako. Asante kwa sababu ya rehema hii ya ajabu kwamba tuitwe watoto wako, na hivi ndivyo tulivyo, e Bwana. Baba, tunazivunja kazi mbovu za adui shetani, maroho ya mapepo, laana za kila namna, maagano ya kuzimu, tunavunja vifungo, tunavunja laana, maroho ya uharibifu na hekima yote ya kuzimu tunaisambaratisha kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, uwafunike watoto wako na nguvu yako na damu yako ya thamani, katunenee mema kinyume cha mabaya yote. Hata uwabariki watoto wako, e Bwana, ambao leo wanaenda mahakamani, ukawapiganie, ukawatetee na haki yao ikaonekane. Twaombea hata wale ndugu zetu ambao wanatusikia kwa njia ya YouTube na radio wakiwa mahali mahali dunia nzima. Twaombea wanajeshi wanaolinda amani katika nchi zilizokosa amani mahali mahali. Bwana, uwapiganie watoto wako na nguvu yako ya kimbingu ikapate kuonekana, uwepo wako ajabu na amani ipitayo akili za wanadamu wote. Asante kwa ajili ya kanisa. Sema na kanisa lako asubuhi ya leo, sema na watoto wako e Bwana, ukatutetee, ukatupiganie na nguvu yako ya ajabu ikapate kudhihirika. Nasi tunakuabudu. Heshima na utukufu na nguvu na enzi na mamlaka zina wewe Bwana wa mabwana, tangu sasa na hata milele. Amen. Inua mkono wako, mpigie Bwana makofi mengi ya kelele.
Uninyunyizie maji wakati wa ukame, huachi ninyauke, ona kupenda. Mwambie Bwana uninyunyizie maji. Yeye ndiye mnyunyizi wa maisha yako. Pongeza sana. Yeye hawezi kuacha unyauke. Huachi. Mwambie Yesu nakupenda kwa moyo wangu wote. Nakupenda. Nakupenda. Mwambie tena Yesu uninyunyizie maji. Jehova, wakati wa ukame, wakati wa ukame, Bwana uachi, uachi. Haleluya Bwana, nakupenda, nakupenda. Mwambie Yesu nakupenda, nakupenda, nakupenda kwa moyo wangu wote. Jehova nakupenda. Na wewe mnyunyizi wangu Baba, mnyunyizi wangu, usiache ninyauke.
Ndivyo, ndivyo, wewe mnyunyizi wangu, mnyunyizi wangu, nakupenda Yesu kama mti kando ya mto, kama mti, vivyo Bwana ndivyo, vivyo Bwana ndivyo, wewe mnyunyizi wangu Jehova, mnyunyizi wangu, nakupenda, nakupenda, nakupenda. Mwambie Bwana nakupenda, nakupenda. Yesu nakupenda, nakupenda. Wewe mnyunyizi wangu Bwana, mnyunyizi wangu, nakupenda, nakupenda Yesu, nakupenda peke yako. Haleluya. Jehova nakupenda, nakupenda. Wewe mnyunyizi wangu Bwana. Nakupenda.
Inua mikono yako mpigie Bwana makofi. Haleluya. Naomba uketi katika uwepo wa Mungu wetu. Naomba uketi, na ninawakaribisha ninyi nyote katika nyumba ya Bwana alfajiri ya leo katika ibada ya masifu ya asubuhi. Tumsifu Yesu Kristo. Tunamshukuru Mungu tena kwa neema yake ambaye anatupa nafasi ya kuwepo katika nyumba ya Bwana kila siku itwapo leo. Na hata asubuhi ya leo Mungu anapenda kutuhudumia tena kwa neno lake. Tafadhali fungua Biblia yako pamoja nami katika kitabu cha Nehemia mlango wa 8 mstari wa 10. Nehemia mlango wa 8 mstari wa 10. Nehemia mlango wa 8 mstari wa 10. Nehemia 8:10. Biblia inasema hivi: kisha akawaambia, enendeni zenu mle kilichonona na kunywa kilicho kitamu, tena mpelekeni sehemu yeye asiyewekewa kitu, maana siku hii ni takatifu kwa Bwana wetu. Wala msihuzunike, kwa maana siku hii ya leo, siku hii katika maisha yako ni takatifu kwa Bwana wetu, ni takatifu kwa Bwana wetu. Wala msihuzunike, kwa kuwa furaha ya Bwana ni nguvu zenu. Wala msihuzunike, kwa kuwa furaha ya Bwana ni nguvu zenu. Naomba usome pamoja nami kitabu cha Waefeso. Na naomba huyo mtu wa microphone tafadhali hakikisha umetengeneza saundi vizuri. Waefeso mlango wa 4 mstari wa 25 mpaka wa 32. Waefeso mlango wa 4 mstari wa 25 mpaka wa 32. Waefeso mlango wa 4 mstari wa 25 na wa 32. Biblia inasema hivi: basi uvueni uongo. Ndio, hiyo ndio microphone inayohitajika. Unakuaga wapi? I'm very sorry. Mhubiri akiwa anahubiri na akapata shida ya vyombo, hakuna stress mbaya kama hiyo. Na wakati mwingine nashindwa kujizuia. Na nilishamwambia Bwana, kuna siku akiniletea ujinga kama hivi nitamwambia uhubiri wewe mwanzo mwisho.
Nataka kusoma Waefeso mlango wa 4 mstari wa 25 mpaka wa 32. Waefeso mlango wa 4 mstari wa 25 mpaka wa 32. Biblia inasema hivi: basi uvueni uongo mkaseme kweli, kila mtu na jirani yake, kwa maana tu viungo, kila mmoja kiungo cha wenzake. Muwe na hasira, ila msitende dhambi. Jua lisichwe na uchungu wenu bado haujawatoka. Jua lisichwe na uchungu wenu bado haujawatoka, wala msimpe ibilisi nafasi. Mwibaji asiibe tena, bali afadhali afanye juhudi akitenda kazi iliyo nzuri kwa mkono wake mwenyewe, apate kuwa na kitu cha kumgawia mhitaji. Neno lolote lililo ovu lisitoke kinywani mwenu, bali lililo jema la kumfaa mwenye kuhitaji, ili na matukano yaondoke kwenu, pamoja na kila namna ya ubaya. Tena iweni wafadhili ninyi kwa ninyi, wenye huruma, mkasameheane kama na Mungu katika Kristo alivyowasamehe ninyi. Amen. Na tutulie tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi Mfalme, jina lako litukuzwe katikati ya miungu. Hakuna Mungu aliye kwa mfano wako. Umetamalaki, umeinuliwa juu vizazi baada ya vizazi. Wewe ni Mungu unaishi, unamiliki na kutawala. Asante kwa ajili ya rehema yako kuu na ya ajabu. Asante kwa sababu wewe ni mwaminifu kiwango cha kuaminiwa. Na asante kwa sababu siku hii ndio ulioifanya ni siku ya baraka katika maisha yetu. Na asante kwa sababu wewe ni mwaminifu na useme na kanisa lako waziwazi. Utubarikie Mungu Mwenyezi, na utukufu na heshima na enzi na nguvu zina wewe hata ukamilifu wa dahari. Na useme na mioyo yetu, tunaona kiu na tunakungoja Bwana. Kwa jina la Yesu wote tuseme amena. Alafu tumpigie Bwana makofi ya shangwe. Haleluya. Hebu punga mkono wako pamoja nami. Mabibi na mabwana, siku hii ya leo ambayo Bwana ameifanya ni siku mpya na ya furaha kubwa, tunapoendelea na semina yetu yenye kichwa kinachosema sheria ya uumbaji na maarifa ya maisha. Sheria ya uumbaji na maarifa ya maisha, the law of creation and life skills. Na tunaangalia kichwa neno kuu katika kitabu cha Hosea ule mlango wa 4 mstari wa 6. Mlango wa 4 mstari wa 6, Biblia inasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Kwa kuwa wewe umeyakataa maarifa, mimi nami nimekukataa wewe, usiwe kuhani kwangu mimi. Kwa kuwa umeisahau sheria ya Mungu wako, mimi nami nitawasahau watoto wako. Hilo ndio neno kuu ambalo tunatembea nalo katika kichwa cha semina yetu juu ya maarifa ya maisha na juu ya sheria ya uumbaji, na mambo kadha wa kadha ambayo tumekuwa tukitafakari. Lakini asubuhi ya leo tunataka kuangalia furaha ya Bwana ndiyo nguvu zako, na kiwango cha mwisho kabisa, kiwango cha mwisho kabisa ambacho Mungu amekiweka ndani ya maisha ya mwanadamu katika uumbaji, kiwango cha mwisho cha uwezo wa mtu kuvumilia uchungu au hasira moyoni mwake ni masaa 12. Na Biblia inasema katika kitabu cha Waefeso, kiwango cha mwisho cha muda wa uchungu moyoni ni masaa 12. Kiwango cha mwisho cha uchungu au hasira moyoni, namna Mungu alivyomuumba mwanadamu, kiwango chake cha mwisho cha uchungu ni masaa 12. Na tunaendelea kujadili hoja ya msingi ya kitheolojia, how little things can make a big difference. How little things can make a big difference. Namna gani vitu vidogo vinavyoweza kuleta mabadiliko makubwa katika maisha ya mwanadamu. Unaweza ukafikiri kutembea na kinyongo ni kitu kidogo. Unaweza ukafikiri kusamehe pia ni kitu kidogo. Unaweza ukafikiri kuachilia mambo mengine na ukayatoa kwenye moyo wako ni kitu kidogo, lakini jambo hilo dogo linaweza likafanya tofauti kubwa sana katika maisha yako. Bwana asifiwe. Furaha ya Bwana ni nguvu yako. Furaha ya Bwana ndiyo nguvu zako. Mabibi na mabwana, ndani ya mtu kuna kiwango cha furaha ambacho Mungu amekiweka ndani. Ndani ya mtu kuna kiwango cha furaha ambacho Mungu amekiweka ndani yake. Na kazi ya hicho kiwango cha furaha ni kusababisha uwezo wa mtu ulioko ndani, ability. Sisi wa theolojia tunasema divine power within. Divine power ndani ya mtu kuna divine power ambayo ni furaha, na kiwango hiki cha furaha ambacho kinakaa ndani ya mtu kinamsaidia stamina na kinamsababisha uwezo wake wa maamuzi kufanya maamuzi sahihi kwa wakati sahihi. Lakini kiwango hiki cha furaha kinapokuwa disturbed, kinapokuwa kimeguswa kwa namna yoyote ile, ndio maana katika kitabu cha Wafilipi Biblia inasema furahini katika Bwana siku zote, tena nasema furahini. Na anasema katika kitabu hiki cha Waefeso, kiwango cha mwisho cha uchungu au kiwango cha mwisho cha muda wa wewe kuwa na uchungu au kutembea na uchungu moyoni mwako au hasira ni masaa 12. Unfortunately, wapo watu ambao wanatembea na uchungu wa miaka 7, miaka 10, haongei na mtu kabisa, miaka 10, miaka 7, miaka 5. Ukimuuliza aliniudhi kwa nini? Yule mimi na yeye hazivi. Huu ni mwaka wa 10, huu ni mwaka wa 20, huu ni mwaka wa 5, huu ni mwaka wa 3. Ukishaona mtu ambaye anatembea chini ya kiwango cha furaha, uwezo wake wa kimaamuzi na uwezo wake wa kuzalisha umepungua kwa kiwango kikubwa ndani yake. Na mimi nazungumza juu ya the law of creation and the life skills, maarifa, sheria ya uumbaji na maarifa ya maisha. Unaweza ukaona ni kitu kidogo sana kwenye moyo wako, lakini si kidogo. Sasa Biblia inasema hivi, mtu anapokuwa na uchungu rohoni na pengine akatembea na huo uchungu zaidi ya masaa 12, madhara yake ni makubwa kuliko. Na ndiko kunakotoka shinikizo la damu, ndiko kunakotoka wakati mwingine pressure, ndiko kunakotoka wakati mwingine kichaa, ndiko kunakotoka wakati mwingine magonjwa ya stroke, ndiko kunakotoka wakati mwingine kuto kufanya maamuzi sahihi vizuri kazini ama kwenye biashara ama kwenye kiti cha utawala. Na ukakuta kuna mtu ana renki kubwa ya utawala, lakini saa zote amejaa ghadhabu, saa zote amejaa hasira, saa zote amejaa uchungu, hawezi kufanya maamuzi sawa sawa. Organization unayoiongoza pengine, au kampuni yako binafsi, au taasisi unayoiongoza ni taasisi inayohitaji mtu mwenye akili timamu. Lakini ukiwa na uchungu, wewe ni tahira. Hebu punga mkono wako pamoja nami. Una shida ya brain, hauwezi kufikiri vizuri, hauwezi kuamua vizuri, hauwezi kwenda katika mtiririko ule ambao watu walikuamini wakakupa hiyo position. Huwezi kwenda, hauwezi kuwa mtu timamu. Mtu ambaye una uchungu nafsini mwako, akili zako haziko sawa. Na unapotembea katika huo uchungu, hicho kiwango cha uwezo wako wa kufikiri na kuzalisha kinapungua. Kwa hiyo unakuwa sio productive person. Hauwezi kuwa more creative, hauwezi kuendelea kuwa creative person, na ndani yako una uchungu. Na Biblia imeweka at least basi umekutana na shida, umekasirika, hilo jambo likishavuka masaa 12 ni madhara kwenye maisha yako. Hebu punga mkono wako pamoja nami. Ni madhara. Expire date, expire hours au expire time ambayo inapaswa uchungu expire ni masaa 12. Baada ya hapo ni madhara makubwa. Kwa hiyo ukiona unatembea na kitu kinakuuma Jumatatu mpaka Ijumaa, wewe ni mwathirika. Kwenye hospitali zetu za saikolojia ukifika wewe tunakulaza Na tukutundikie drip ya damu ya Yesu iingie. Hiyo damu inayonena mema kinyume cha mabaya katika maisha ya mwanadamu. Ungeinua mkono wako tena kumpigia Bwana makofi ya shangwe. Haleluya. Yaani wewe tukikupokea lazima tukuwekee drip ya damu ya Yesu inayonena mema. Na ndio maana kuna damu inayonena mema kinyume cha mabaya yote katika maisha ya mwanadamu. Na damu hiyo ni damu ya Yesu Kristo peke yake. Sasa unaweza ukashangaa unabebana na uchungu unatembea nao. Na kuambia kiwango cha uzalishaji ambacho Mungu alikitegemea ndani yako hakiwezi kutokea, hakiwezi. Na bahati mbaya sana wapo watu wa namna hii kwenye organization kama hivyo. Mungu amekupa nafasi labda ya kuwa manager, leader, director, sijui kiongozi. Kuna makwazo kwenye makundi, kuna makwazo katika kuongoza watu, kwa sababu kila mtu anaweza akaja kazini na akili yake, anataka kufanya organization kama kule nyumbani kwake. Hiyo habari haiwezi kutokea katikati ya jamii ya watu. Huwezi kuongoza organization kama kule nyumbani kwako. Huwezi kuja unafika mahali ambako watu wapo na wanatamani yale mambo yote uyageuze kama unavyotaka. Hicho kitu hakiwezekani. Sasa wakati mwingine viongozi wanashambuliwa na hisia za watu wanapokuja, ni madirector, ni manager, ni leaders. Watu wanapokuja kwenye organization wanatamani zile akili zake alizoamka nazo pale kitandani kwake ndizo anataka kuleta hapa. Mwalimu Nyerere alisema tunataka mtu anayetuongoza asiwe anashauriwa na mkewe kitandani kwake. Hebu punga mkono wako pamoja nami. Tunataka tuongozwe na katiba. Mwalimu alisema hivi. Kwa hiyo wewe unaweza ukaja na mawazo ya kwako na mke wako mliojadili usiku kucha, na wakati huo huo mna matatizo ya msongo wa mawazo na unataka kutuletea kwenye organization. We can't accept. Hatuwezi kukubaliana na hiyo habari. Hallelujah. Na hiyo ndio shida inayokuja kwa wale leaders. Unakuta wanashambuliwa, wanahangaika. Na wewe leader unaweza ukapokea uchungu, ukatembea nao na ukaharibu ule uwezo wako ambao Mungu amekuamini kuwa leader kwenye hiyo organization. Kwa hiyo kitu cha kwanza ni kuhakikisha uchungu wowote, makwazo yoyote ambayo yanatokea kwenye moyo wako, kabla ya masaa 12 umeondoa kwenye moyo wako, na ukimaliza hapo wewe ni mtu mwingine ambaye umesha flash out. Pigie tena Yesu makofi yanayoeleweka. Haleluya. Sasa kile ninachokiona leo katika maisha ya watu ni kwamba kuna mtu anatembea na ili asije akasahau, amesevu kwenye simu yake na kila saa ameweka password, anafungua, anajikumbushia. Yaani kama vile ni upako. Soma neno la Bwana, usisome makwazo. Soma neno la Mungu, usisome makwazo. Na ngoja nikwambie kwamba maisha ya mtu yameumbiwa kiwango cha furaha ambayo Biblia inasema wala msihuzunike, siku hii ni takatifu kwa Bwana. Siku moja ambayo Mungu amekupa katika maisha yako ni takatifu kwa Bwana, na ifanye hiyo siku iwe ya furaha katika maisha yako. Haleluya. Iwe siku ya furaha na ushindi katika maisha yako, isiwe ni siku ya majuto. Amka asubuhi, simama na uiambie nafsi yako ya kwamba Mungu umeniamsha hivi leo, ninajiambia nafsi yangu ya kwamba hii siku itakuwa ya furaha katika maisha yangu, wala sintairuhusu. Unajua umepewa muda mfupi sana wa kuishi hapa duniani. Ni masaa machache mno ambayo umepewa, na thamani ya maisha yako, nilikuambia tena siku ya kwanza, ina thamani kubwa sana maisha yako. Maisha yako ni ya thamani mno. Kwa hiyo asitokee mtu ambaye anaweza akaamka huko na kisirani na akafika mahali akadestroy siku yako. Siku moja kwako ni ya msingi sana, na masaa yake ni 24, na kiwango cha uchungu au hasira au makwazo kutembea nayo kwenye moyo wako imeruhusiwa kwa masaa 12 peke yake. Baada ya hapo tayari wewe ni mwathirika mkuu, ni mgonjwa, uko hoi, na umeshaharibu ability yako, ile humanity yako, ability yako, uwezo ulioko ndani yako, kama ni wa kibiashara, kama ni wa mahubiri, kama ni wa nyimbo, umeisha. Na ndio maana unaweza kushangaa mtu anaenda kwenye kiwango kile kile hawezi kuondoka pale. Furaha ya Bwana ndio nguvu zako. Pigie tena Bwana makofi ya shangwe. Haleluya. Sasa nafundisha furaha na stamina ya furaha, kwa sababu hapo mbele nitaongea kitu kingine ambacho ni cha msingi sana na lazima uelewe sawa sawa. Kwa nataka uelewe vizuri napozungumza juu ya furaha.
Ndani ya mtu kuna kiwango cha furaha, kiwango cha amani ambayo hatakiwi aikose. Dunia leo inapambana na wauzaji wa madawa ya kulevya. Hiyo ni global problem. Dunia nzima inapambana na madawa ya kulevya. Na kwa nini madawa ya kulevya? Ni kwa sababu watu wenye akili, wenye utashi, ambao wangeweza kuzalisha, wangeweza kuwa tumaini la familia, wangeweza kuwa tumaini la kanisa, wangeweza kuwa tumaini la nchi, kwa sababu ya kutafuta furaha ya bandia. Sisi wa psychology tunasema msisimko bandia ina walazimu kuanza ama kuvuta bangi. Na utakuta sijui huko wapi huko mashamba yamekutwa katikati ya msitu wa bangi, mapolisi wanaenda kuhangaika kung'oa, kuchoma hivyo, na waking'oa baada ya siku chache zimepandwa nyingine. Unafikiri ni kwa nini hii gharama yote ya serikali, makamera airport ya kuskani madawa ya kulevya? Na Biblia inasema amelaaniwa mtu yule ampaye jirani yake kileo. Kwa nini? Anampa ili autazame uchi wake kesho, kwa sababu anampa ili apate amtengenezee fedheha ya kesho. Na Biblia inasema amelaaniwa mtu yule ampaye jirani yake kileo. Kwa nini kileo ambacho Biblia inalaani? Kwa nini kileo ambacho nchi na mataifa yote duniani yanapambana na madawa ya kulevya na bangi na ulevi unaoharibu hisia za watu? Ni kwa sababu ndani ya mtu kuna kiwango cha furaha inayohitajika. Na pengine kwa sababu ama mtu amechelewa kuajiriwa, au kuna problem yoyote amekutana nayo kwenye maisha, na kuna life crisis, kuna misukosuko ya maisha mingi tu ambayo mwanadamu anaweza kukutana nayo. Na pengine kuna watu wachache waliokuwa hapa ambao hata walipita kwenye kipindi fulani cha maisha yao, akawa usingizi wake ni lazima anywe pombe sana, usingizi wake lazima ameze Valium, lazima ameze madawa ili aweze kulala. Usingizi wake pengine akikutana na tatizo, badala ya kunyookea problem. Mabibi na mabwana, ndani ya mtu unapozungumza juu ya furaha ya Bwana, inakujengea stamina ya kukutana na shida na ukapita katikati ya hiyo shida, na kama Yesu alivyopita na msalaba katikati ya watu na akakomboa dunia. Lakini wakati mwingine unaweza ukapata shida na ukatafuta vipoozeo. Vipoozeo ni pamoja na hayo mabia, mavodka, maalkoholi, mapombe, kujiingiza kwenye ufuska, kufanya mazinaa, wenyewe wanaziita ngono zembe, na sijui zembe na shujaa ni zipi, I don't know. Lakini ni Kiswahili cha hivyo. I don't know, maroho hayo ya mitaani. Lakini nataka kuzungumza hapa, nataka kusema nini? Nataka kusema mtu anahitaji furaha itakayomweka kwenye stamina. Maana haleluya. Unaniambia mchungaji, unasemaje? Nasema hivi, kuna furaha ambayo nataka nikwambie Mungu aliyoitengeneza ndani ya mtu originally, ambayo inahitajika kwenye moyo wa mtu. Lakini sasa isiwe ni bandia. Iwe ni furaha ambayo ina uhalisia na ukweli ndani yake, ambayo mtu anaweza akasimama na akasema mimi naweza kupita hapa pamoja na msukosuko ambao nimekuwa nao. Kwa bahati mbaya sana, hiyo misisimko bandia inatengenezwa kwa namna ambavyo wakati mwingine mtu anafika mahali ni kama vile anatekwa na fahamu zake. Kwa mfano, nikiwa mchungaji, nikiwa mtumishi wa Mungu, na nikakwambia usifanye kazi, njoo wewe nakuja kukuombea, njoo kanyaga bendera, njoo nikupatanishe na bendera, njoo sijui nikufunike na bendera, njoo kanyaga hiki, njoo fanya hivi, njoo nikubatize na chumvi. Ukitoka hapo ukifika benki utakuta watu wanakuja wengi. Na ukiangalia makanisa ya kitapeli tapeli hayo ya kuambiwa kama wanapewa aina ya bangi lakini haitoi moshi tu. I'm telling you sure, it is like bangi isipokuwa hawawashi tu.
Unawezaje kumwambia mtu ukija nikikuombea benki yako itajaa pesa? Unawezaje kumwambia mtu njoo hapa, lakini sasa kama unahitaji hizo pesa uanze kutoa kwanza wewe, au na utakuta kumejaa mpaka hakuna mahali pa kuweka. Sasa wewe hubiri injili ya kweli, waambie watu hamtabarikiwa bila kufanya kazi. Ndio unaona kichwa kimoja hapa kingine kule, hawataki kwa sababu sina bangi. Na hapa sina bangi. Nawaambia kiukweli, hapa siwaleweshi kwa madawa ya kulevya, na kuambia ukweli na ukweli ukuweke huru kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Hebu inua mkono wako mpigie Bwana makofi ya shangwe. Haleluya. Napenda sana statement ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Magufuli. Anasema, ndugu zanguni, ifike mahali tuambizane ukweli, na msema kweli ni mpenzi wa Mungu. Actually ukweli unaweza usikubaliki sana, lakini ndivyo ilivyo, ya kwamba unahitaji ile creation, namna ambavyo Mungu alikuumba katika kupambana na matatizo. Haupo katika kuwekewa vitu vya bandia bandia. Tuambizane ukweli. Bwana asifiwe. Mabibi na mabwana, Biblia inasema furaha ya Bwana ndiyo nguvu yako. Hauwezi kutembea na furaha ya maneno ya msisimko, ya kutengenezwa, ya uongo wakati mwingine. Hauwezi kutembea na furaha ya bangi. Hauwezi kutembea na furaha ya madawa ya kulevya. Hauwezi kutembea na furaha ya kufanya uzinzi na kuwa na michepuko na kutafuta mahali pengine pa kujifurahisha na mambo mengine ya dhambi za sirini ambayo unafikiri kutafuta furaha. No, furaha ya Bwana ndiyo nguvu yako. Oh, ungeinua mkono wako kumpigia Bwana makofi ya shangwe. Haleluya. Na nataka nikwambie kuna watu ambao hawawezi kupata furaha ndani yao kwa sababu tu hawajajiunganisha na Mungu. Lazima uwe connected na source ya furaha. My. Be connected to the source. Hebu punga mkono wako pamoja nami. Be connected to the source. Ukiwa connected to the source, ukapata vitu kutoka kwenye source, ukawa unaishi kulingana na source, hata kama ni maji, ukiwa unaweza kupata maji kwenye source ya chemichemi ya maji, au kwenye source ambayo haijakuwa na madhara ya virusi, sijui ya bakteria, sijui ya vitu gani, uko safe. Kwa hiyo nataka nikwambie hivyo vitu vingine ambavyo vinatengenezwa huko vya kukusababisha utafute furaha ya bandia, never. Haiwezi kusaidia maisha yako, haiwezi kuinua maisha yako. Lakini be connected to the source. Jiunganishe na Mungu ambaye ni mwanzo wa furaha, anayesema furahini katika Bwana siku zote, tena anasema furahini. Mai, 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 mai. Hebu inua mkono wako, pigie Jehova makofi ya shangwe. Haleluya. Ndipo Biblia inasema ya kwamba furahini katika Bwana siku zote, tena nasema furahini, wala msihuzunike, ifanyeni siku yenu kuwa ya furaha. Na mimi ninawaombea hivi leo, furaha ya Bwana iende pamoja nawe. Furaha ya Bwana kwenye kazi ya mikono yako, furaha ya Bwana kwenye biashara yako, furaha ya Bwana kwa uzao wa tumbo lako, furaha ya Bwana hata pale ambako umeenda. Kila mara unaenda kazini, ukiwa njiani umekata tamaa, natangaza furaha ya Bwana. Wako wapi washindi hapa ambao wananielewa sawa sawa? Wangepiga makofi ya shangwe. Pigie Jehova vigelegele vya shangwe. Haleluya. Acha watu wakiulize, hivi ulivyokuwa unatembea mara leo una kizunguzungu, mara leo sijui unatembea una shida, imekuwaje kwenye maisha yako? Nisaidie kumwambia tu ni furaha ya Bwana ndiyo nguvu zangu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Washindi wangeinua mikono yao kumpigia tena Bwana makofi. Haleluya, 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 haleluya. Mabibi na mabwana, acha asubuhi ya leo tujiunganishe katika furaha ya Bwana. Acha tujiunganishe katika furaha ya Bwana. Ni wangapi walioko hapa ambao wanasema lazima niwe connected to the source, Lazima niwe connected na Mungu wangu. Lazima nijiunganishe katika furaha ya Bwana. Hata kama kuna mateso ambayo yametembea kwa miaka mingi kwenye maisha yenu na kwenye familia yenu, natangaza waziwazi kwenye ulimwengu wa roho, na iwe furaha ya Bwana kwenye mikono yako, na iwe furaha ya Bwana. Washindi wangepiga makofi ya shangwe, haleluya! Na iwe furaha ya Bwana. Ninasimama kwenye madhabahu hii. Kama kuna masiku yaliyoapizwa kwenye maisha yako, kuna watu wanasema mimi Alhamisi kwangu ni mbaya, wengine Ijumaa ni mbaya, wengine mwezi wa Aprili ni mbaya, wengine sio miezi gani. Hakutakuwa na nyakati mbaya kwenye maisha yako. Wako wapi wanaopokea? Nasema Jumatatu iwe ya baraka kwako, na Jumanne iwe ya ushindi kwako, na Jumatano iwe ya baraka kwako, na Alhamisi iwe ya ushindi tena, na Ijumaa iwe ya furaha tena, na Jumamosi iwe ya ushindi tena, na Jumapili iwe ya neema. Wako wapi washindi wanaopiga makofi? Na mimi ninawaambia, hautakuwa mwaka wa balaa, hautakuwa mwaka wa mateso, haitakuwa mwezi wa mateso. Hakuna siku ambayo utatembea ukiwa unatembea na kisirani. Kila kisirani cha siku, kisirani cha juma, kisirani cha mwezi, kisirani cha miaka, tunafuta kwa damu ya Yesu, tunafuta kwa damu ya Yesu. Wako wapi washindi wenye furaha hapa? Pigie Jehova vigelegele. Nisaidie kuwatikisa watu wawili watatu, waambie furaha ya Bwana ndiyo nguvu yangu, furaha ya Bwana ndiyo nguvu yangu. Na iandikwe hivi leo, kila siku kuanzia Jumatatu, siku 7 za juma, na iandikwe furaha ya Bwana. Mai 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 mai, masaa 12 ya siku, na iandikwe furaha ya Bwana. Miezi 12 ya mwaka, na iandikwe mai, na iandikwe furaha ya Bwana, na iandikwe kwenye mikono yako furaha ya Bwana, na iandikwe kwenye nafsi yako furaha ya Bwana, na iandikwe kwenye njia zako furaha. Piga makofi ya shangwe, haleluya! Inua mkono wako, nataka niombe pamoja nawe. My time is over. Nataka nikuombee na Mungu akufunike, na wewe mwenyewe utakuwa unaomba pale ulipo. Ikiwa ni mtu ambaye unatembea kwenye obstacles, vikwazo, na umekuwa mtu ambaye unatembea na kupoteza furaha mara kwa mara, nataka niombe pamoja na wewe. Inua tu mkono wako pale pale ulipo. Rudia maneno haya pamoja nami. Sema, Bwana Yesu, asante kwa ajili ya asubuhi ya leo, na asante kwa sababu unatupenda upeo. Baba, ninaanguka mbele za uso wako, ninaomba rehema, e Bwana, unisamehe kabisa pale niliponungunika au kukata tamaa ndani yangu, pale nilipotembea na uchungu wa zaidi ya masaa 12 na nikawa nimeathirika. Ninaomba rehema leo, naifungua nafsi yangu, nafungua akili zangu, nafungua uwezo wangu wa kuelewa kwa damu ya Yesu Kristo. Kila aina ya mateso, achia nafsi yangu. Kila aina ya majeraha ya nafsi, toka ndani yangu kwa damu ya Yesu Kristo. Baba, ninauliza furaha ya Bwana, furaha ya Bwana kwenye maisha yangu, furaha ya Bwana kwenye moyo wangu, furaha ya Bwana kwenye njia zangu. Furaha yako e Bwana iende pamoja nami, na utukufu wako unifunike kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hebu endelea kuomba, inua sauti yako ukiomba. Endelea kuomba mbele za Bwana. Mwambie Bwana Yesu neno. Jehova Elishadai, Simba wa kabila la Yuda, unaishi, unamiliki na kutawala. Asante kwa ajili ya watoto wako hawa. Baba, ninasimama sawasawa na neno lako kwenye madhabahu hii. Ninafuta kila roho ya uchungu ndani ya watu hawa, uchungu wa kila namna ambao umekuwepo katika maisha ya watoto wako, majeraha ya nafsi, kila hasira, kila aina ya mateso ambayo ametembea nayo. Baba, ninafuta kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninaachilia roho ya furaha, roho ya furaha juu yako. Ninainua kiwango cha furaha ya Bwana. Baba, nina paralyze kila aina ya alkoholi, madawa ya kulevya, misbehaviors ambazo zimekuwa katikati ya watu, na kipekee vijana wa kiume ambao wanavuta bangi kwa msisimko bandia. Baba, tunavunja hayo maroho ya kuzimu na uharibifu kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, ninaachilia damu yako ya thamani Na neema yako ya kimbingu na uweza wako ajabu. Uwabariki watoto wako, uwafunike na nguvu yako ya kimbingu na uweza wako ajabu. Damu ya Yesu Kristo ikanene mema kinyume cha mabaya yote. Baba, ninaachilia furaha yako e Mungu wa Roho Mtakatifu, furaha yako e Bwana ikatembee katikati ya watoto wako, uwashike na mkono ulio hodari, na damu yako ya thamani ikanene mema kinyume cha mabaya yote. Wabariki watoto wako waingiapo, wabariki watokapo, utukufu wako na uso wako uende pamoja nao, uwashike e Bwana na mkono ulio hodari. Ninaiombea siku hii ya leo ikawe siku ya baraka, kila mahali ambapo wataenda furaha ya Bwana iende pamoja nao. Naombea njia zao na mapito yao yote, naiombea kazi ya mikono yao, na kusie Bwana usikubali na dhabihu na sadaka zetu e Mungu wa rehema, uzitakase, uzitume dhabihu na sadaka hizi ziende zikaifanye kazi yako. Wabariki watoto wako waingiapo, wabariki watokapo, tangu sasa na hata milele. Amen. Inua mkono wako, pokea baraka wa Bwana. Bwana Mungu akubarikie na kukulinda. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na kufadhili. Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani. Akubariki Mungu Mwenyezi uingiapo na utokapo. Furaha ya Bwana ndiyo nguvu yako. Uende ukauone mkono wa Bwana. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, wote tuseme amen. Pigie Bwana makofi mengi ya shangwe. Haleluya. Naomba uketi katika uwepo wa Mungu wetu, na naomba uchukue sadaka yako nzuri ya baraka, na neema ya Mungu iende pamoja nawe unapotoa sadaka yako na kuelekea kazini. Lakini pia kuna watu ambao wametembea na majeraha ya nafsi kwa muda mrefu. Kwanza umezaliwa kwenye familia haijui kusamehe. Baba yako mkubwa na baba yako mdogo wamezaliwa tumbo moja, walikaa miaka 7, 10 hawaongei. Umetoka kwenye uzao wa watu wanaotembea na uchungu wa zaidi ya masaa 12. Wakati wenzako wanaenda, kama huna haraka upige magoti huku, watumishi wa Bwana hawa waweke mikono juu yako. Wewe ukae humu uombewe, njoo ufanyiwe maombi, huo uchungu wa nyoka utoke ndani yako. Si kitu cha kawaida na kimezuia maisha yako kwa muda mrefu. Lakini umewahi kujeruhika na hayo majeraha ni kila siku, kila siku yanarudia pale pale, yanazuia uwezo mkubwa ambao Mungu ameuweka ndani yako. Watumishi wa Bwana wataomba kwa ajili yako.
Lord, I lift your name on high. Lord, I love to sing your praises.